Tuko msimu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na tuko kumaliza, na insha Allah baada ya siku 3 ama 4 tunatarajia kuingia mwezi wa Shawwal ambaye ni mwezi wa 10 katika kalenda ya dini yetu ya Islam. Na tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale ambaye tunasema vile mwezi wa mtukufu wa Ramadhan tumefanya mengi kwa ibada, tunahimiza pia umma hasa mji hii ambaye Isiolo watu waendelee kufanya ibada hata kama Ramadhan ameisha, bado ile Mungu ambaye tulikuwa tunaomba ni ile Mungu ambaye mwezi wa Ramadhan tulikuwa tunaomba, na tunaomba tuzidishe hiyo ibada na tuendelee hasa kufuatisha pia siku 6 ya Shawwal. Kwa hivyo yale ingine pia ambaye inshallah tunahimiza hasa mji hii ambaye Isiolo tulinde usalama, hasa viongozi wa kaunti yetu na national government. Tulisikia juzi hapa barabara ya kuelekea Merti, kutoka Isiolo kuelekea Merti ilikuwa na shida ya security. Kwa hivyo inshallah pia serikali yetu hasa watu wa usalama tunawahimiza waangalie watu maisha ya watu. Kwa hivyo maisha ya watu ndio muhimu kila kitu. Kwa hivyo wale ambaye wajambazi huko kwa barabara tunawaomba pia serikali wafuatilie, walinde usalama ili mji wetu ikuwe mji ambaye salama ni baraka, kwa sababu alhamdulillah tumepata mvua. Pia tunatarajia inshallah iwe yenye khairi ambaye ni baraka. Pia tunawaomba pia viongozi watu washirikiane, waangalie wakati kama huu ni wakati ambaye kuangaliana, hasa mwisho wa hii Ramadhan. Mtume amehimiza watu waangaliane kwa hali wale ambaye hawajawezi. Ndio Mtume amesema yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, lazima watu wahurumiane, waangaliane hasa siku ya Idi. Kwa hivyo tunahimiza inshallah tuangaliane kwa njia ya huruma, na Waislamu wote kwa jumla popote ambaye wako tunawapatia hiyo message ili watu wenye wakuwe wenye huruma na kufata vile sunna ya Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hayo na mengi inshallah tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumalizie hii mwezi wa mtukufu wa Ramadhan, atumalizie na baraka na khairi na fanaka.
Tunaomba kaunti na serikali kuu kwa wakati hii mfumo ya sherehe na likizo, watu wanatembea, watoto wa shule, watu wanatembea, wanasafiri kila mahali, na siku hizi salama imechukua mitindo ngine, watu wagaidi wanakaa misituni, especially area ya Samburu, wanakuja kusumbua Isiolo. Wamechukua mitindo ngine, zamani wanakimbiza mifugo, saa hii amerudia gari. Tunaomba serikali kuu na county washikane, waangalie kwa hiyo ango, kwa sababu ukirudi kwa gari ni mbaya kuliko hata ile ya mifugo. Tunaomba serikali na serikali ya county wapatie wale wanasafiri barabara. Juzi waliuliwa watoto wa shule, wana target wakati ya likizo, watu wanaenda kwa safiri kwa wengi, wamebadilisha mitindo yao ngine. Tunaomba serikali kuu na serikali kote washikane, wasaidie watu na wapeane chakula, watu wajiwezi, wafugaji tangu ukame, mali hajasaa, ng'ombe, ngamia hajasaa, wanataka wasaidie na chakula. Tunaomba security ya town ni mzuri, lakini tunaomba hiyo badiliko wabadilike naye pia serikali.
Tunaomba serikali kuu na ya kaunti hii wakati hii msimu ya holiday, wakati ambapo watoto wa shule yote wako ni hapo nyumbani, wako katika town. Tunataka pia security katika town waangaliwe sawasawa, hasa hii wakati wa Eidul Fitri ambaye Waislamu mkubwa na watoto, wanawake na waume watakuwa wakishirikiana hii Idi. Kwa hivyo tunataka pia sio nje peke yake, hapa pia security ya town iwe angaliwe, na pia huko nje vile wazee wamesema katika mabarabara ambayo inaanza kutoka hapa kuelekea ma sub counties, baada ya Merti, baada ya Garbatula, kila mahali ili security ya county iangaliwe, na tunaomba wote hii wakati ya sherehe ya Idi inshallah tusherekee kwa amani na mapenzi.